Ni rahisi tu kuweza kumtambua kiongozi kati ya watu kwamba viongozi wana sifa moja muhimu, huwa wanasimama mahali palipobomoka. Kwa utakapokuta kati ya watu, ili uweze kujua kwamba kati ya hawa nani anafaa waongoze wenzie au nani tayari anaongoza wenzie, lakini inakusaidia hata wewe kujua kwamba namna ninavyoenenda mimi tayari nafaa kuwa kiongozi au bado ninapelea. Kivipi? Kwa sababu kiongozi anasimama mahali palipobomoka. Unapoangalia kwa mfano katika Zaburi ya 106 mstari wa 23, Daudi anasema kabisa kwamba tulikuwa tunaangamia na Mungu alikuwa anaenda kutuangamiza kwa sababu tulikuwa tumefanya nini? Makosa ambayo tulikuwa tunastahili kuangamizwa. Kama asingelikuwa ni Musa kusimama mahali palipobomoka. You see? Kwa hiyo Musa akasimama mahali palipobomoka, hatukuangamia. Kwa maneno mengine, ili uweze kujua kwamba huyu ni kiongozi katika hili group, angalia watu wanamsemaje. Je, kuna ile kauli ya kwamba kama asingelikuwa ni Musa kusimama basi tungeangamia, kama asingelikuwa ni fulani, kama asingelikuwa ni fulani. Unapoona mtu anasemewa hiyo kauli mara nyingi kwamba yeye ndo alijitolea sehemu, yeye ndo alifix tatizo fulani, yeye ndo alifanya hivi, tayari yule anafaa kuwa kiongozi. Lakini hata changamoto ni kwako. Je, watu wao wanasema kama usingelikuwa wewe, yeah? Je, kuna mtu yote ambaye katika maisha yake anasema kwamba kama asingelikuwa fulani, anakutaja wewe, yeye maisha yake asingekuwa vile au angeangamia au. Kwa hiyo ili uweze sasa kuwa kiongozi, hakikisha unafanya mambo ambayo watu watakuwa wanasema kama asingelikuwa fulani mimi nisingekuwa hivi, au mimi ningekuwa nimekufa kabisa, lakini kwa ajili ya fulani, Mungu ambariki huko aliko. Ikiwa unafanya hivyo, haijalishi jamii inakutambua au haikutambui, umepewa nafasi, umepewa cheo au hujapewa, wewe tayari ni kiongozi. Amin. Naamini kwamba klipu imekusaidia. Barikiwa sana.